Kiukweli wana timu ya kawaida, bila kubebwa na marefa hawawezi kupata matokeo. Ndio mlichokishuhudia ndugu zangu, ndio mlichokishuhudia. Kwa hiyo Yanga tutegemee matokeo ya marefa, tunategemea uwezo wetu binafsi, quality player tuliokuwa nao. Ndio maana tunakuwa na game nzuri, tunakuwa na matokeo mazuri na tunashinda goli bila penalti. Yaani kiukweli mechi ya leo ndugu zangu nawaambiaje, leo aliyezoea kutoa matokeo leo amechoka. Yaani leo aliyezoea kutoa matokeo au aliyezoea kupewa maelekezo kachoka, na yeye anatamani kuonja utamu wa ushindi.
Ukiambiwa ueleze hii mechi ya leo kwa maneno mawili utasemaje?
Mechi ya leo nitasema ni mechi moja nzuri. Nimeshuhudia Simba wakicheza vizuri, nimeshuhudia Azam wakicheza vizuri, nimeshuhudia refari akiwa na maamuzi mazuri. Mimi nasema kiukweli, ligi yetu tukipata marefari kama Arajiga, tukipata marefari ambao wamenyooka katika sheria, tumeshuhudia kabalance mchezo. Ngoma amecheza faulu nyingi sana, Akaminko kadhalika amecheza faulu nyingi sana, lakini refa amewalinda wote kuhakikisha mechi inaisha salama. Kama umeshuhudia.
Mchezaji gani kwenye mechi ya leo unasema huyu kiwango chake leo kimekuridhisha, unaweza ukatamania ataje pale Jangwani?
Kusema la ukweli naweza kumsifia Elia Mpanzu, ana kiwango kizuri. Elia Mpanzu ni moja ya mchezaji mzuri. Mimi kiukweli namkubali sana Elia Mpanzu, lakini pia Faisal Salum jamani, astahili kucheza Tanzania. Ndugu zangu, mimi natamani mkusanyike hivi mkamuoji Faisal akiwa Ulaya. Faisal ana mpira mkubwa sana. Pasi aliyepiga Faisal hakuna mtu ambaye hajashangaa. Amazing pass. Sijui mnaelewa. Kwa tumeshuhudia mchezo mzuri. Leo nimeshuhudia mchezo mzuri. Kakataa jamani maelekezo. Askilimu leo, leo askilimu zimegeuka koni. Sijui mnaelewa. Watu wamechoka. Mimi nishasema Simba bila penati hakuna kitu. Yaani Simba kama viazi. Bila tuta hawastawi. Si umeelewa? Hawezi kumea. Hawezi kumea. Hawa watani wangu acha waongee. Hawa ni watani. Hawa ni watani, hawezi. Mechi yangu nitaongea na wao mechi ya kwao lazima waongee hivi. Kwa nimeshuhudia ni utani.
Baraka, pengine wamepelekea kuifanya mechi ya tarehe 8 kuwa ngumu zaidi.
Mechi ya tarehe 8. Of course hawa wanajua wote wamekutana, wanamshawasha. Wote hawa wana kifafa kwa sababu wanajua Giant anataka pointi zake, Giant anataka kombe lake. Kwa hiyo hawa wote wameniandalia mazingira mazuri ya mimi kupata pointi 3. Si umeelewa? Mechi ya tarehe 8 naenda kushinda kwa bila wasiwasi, na naomba uwanja huu.
Wa mwenye maiki ya mwana.